Iliyopo mbele yenu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, na kwa mujibu wa kanuni zetu, hasa kanuni ile ya 117(1), kanuni ambayo ni ya Juni 2020, tunatembelea miradi yote ambayo imepangiwa fedha, ilitengewa fedha kwa mwaka 2021-22. Kwa hiyo tunatembelea na kuikagua miradi hiyo, na leo tupo Tanga, tulikuwa nakagua hizi nyaraka, yani sehemu za kuhifadhia kumbukumbu. Na niseme tu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli sisi tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali hasa huu muhimili mkubwa wa mahakama. Mlimsikia kwenye siku ya sheria duniani jinsi alivyokuwa anazungumza hasa swala la utoaji haki na kwamba haki ionekane ikitendeka kwa wakati ili wananchi waendelee kuiamini mahakama. Na leo tumekuja tumetembelea, kwa kweli ili jengo kwa kiwango kikubwa sana linaridhisha. Na ukiachia zile sababu ambazo vitu vidogo vidogo ambavyo mmeahidi mtavifanyia kazi, serikali kwa kweli wanatoa fedha za kutosha kwa mahakama, ingawa hazitoshi kabisa. Kama ulivyosema mtendaji mkuu wa mahakama, ni kweli kwa TEHAMA sasa hivi Tanzania mahakama inaongoza. Inakwenda kidijitali zaidi, ukiachia mbali sehemu ambazo bado hazijakamilika. Lakini pia tunawapongeza, mimi kwa niaba ya kamati yetu ya Katiba na Sheria, pamoja na kwamba hatujafika Mkinga, lakini mmetuambia kwamba mahakama ile ya wilaya iko kwenye final touches na kwamba muda wote tutakabidhiwa jengo lile la mahakama ya wilaya.
Kati ya kata 3800 na kitu ni kata 960 ambazo tumesha zipelekea huduma ya mahakama. Lakini kama unavyojua mkate huu tunagawana taasisi zote za serikali katika kuendesha nchi hii. Kwa hiyo tunaendelea vile vile na maboresho mpaka kufikia 2025 tunatarajia kabisa kwamba ngazi ya wilaya tutakuwa na mahakama zote za wilaya na zile za juu yake, lakini kwenye ngazi ya kata tumesaiti kwenye maeneo ya makao makuu ya tarafa ili hizo ziende zikapate angalau mahakama kwa kila tarafa, na polepole kwa ajili ya tutakapokuwa tunapata uwezo wa kuendelea kujenga kwenye ngazi ya kata tuendelee kuzijenga. Lakini ngazi ya tarafa tuna maeneo mengine unaweza kukuta tarafa moja ndani ya tarafa moja unaweza kaenda kilomita zaidi ya 100. Huko tutaweka umaalumu wa kufikiwa kwa hiyo huduma. Kwa mkoa wa Tanga tulibaki na wilaya moja tu ya Mkinga ambayo fedha zimeshatolewa na mahakama wanaendelea na mradi wa ujenzi na deadline ni mwisho wa mwezi wa 4 wao wamekabidhi hilo jengo na wananchi waanze kuhudumiwa.
Lile jengo kwa kweli limefikia hatua ya mwisho, tunategemea tarehe 30 April limeisha. Jengo lile ni mahakama ya wilaya na linagharimu bilioni 1.12, na litakapoisha kwa kweli litaleta faraja kubwa, kwa sababu katika zile wilaya 8 za mkoa wa Tanga, jiji la Tanga, basi ile ndio peke yake inakuwa bado haina mahakama ya wilaya. Lakini kama nilivyowaambia, kwa nchi nzima tunakata zaidi ya 3900, lakini tayari tuna mahakama 960 na kule kwingine kote tunajitahidi kufanya kazi ya ziada serikali. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, niwahabarishe kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inaangalia mahakama kwa jicho la pekee. Sisemi haya kuwafurahisha, ndio ukweli wenyewe. Mngejua jengo linalojengwa pale makao makuu ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti mlifika kuliona ni jengo ambalo litakuwa la aina yake litakapoisha, na linaisha Disemba mwaka huu. Serikali pale imetoa zaidi ya bilioni 129.7 kwa ajili ya kukamilisha jengo lile. Ndani ya Afrika ya Mashariki na Kati na hata ndani ya SADC itakuwa jengo la kipekee. Lakini kuna taarifa njema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka ujao wa fedha kuna jitihada zinafanyika serikali. Kwa hiyo serikali imefikia kwenye hatua za mwisho kabisa kupata fedha ambazo zitatuwezesha kujenga vituo vingine vya mahakama jumuishi, Integrated Justice Centers, zaidi ya 9. Tunategemea tuweze kujenga mpaka 12 kwa mambo fulani yakaa vizuri. Tukijenga, Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vingine 12 na tayari 6 vimeshajengwa ambavyo Mheshimiwa Rais alizindua tarehe 6 mwaka jana. Maana yake tutakuwa tayari na Tumeshafikia vituo 18. Ukishakuwa na vituo 18 na tuna kanda 18, maana yake ni kwamba katika kanda zote sasa tutakuwa na mahakama kuu kwa maana IJCs, kitu ambacho ni kubwa sana.